Sana. Ukiangalia kina yule mama anaitwa nani yule Bukuku,
Bahati Bukuku.
Bahati Bukuku.
Bahati Bukuku ni mtu wa Mbeya.
Ndio,
Ukija kwa Boniface Mwaitege ni mtu wa Mbeya, na wengi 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 wamekuwa wakija hapa studio wanatokea Mbeya.
ndio, ndio.
Kuna mwamko gani wa kwaya kule? Maana naona kila kijana anaibuka na kwaya. Vipi, hebu tuambieni siri ambayo wenzetu kule mmeipata ya kumtumikia Mungu. Hebu Bwana KAmeka, hebu liweke wazi,
Naweza nikasema kwa Mbeya tuna neema ya Mungu, sababu ukiangalia hata makanisa mengi sana Mbeya, yani hiyo haifichiki. Alafu
au kwa sababu umekuwa ni mkoa wa kijani.
hapana baba. Yaani hiyo naona ni Mungu tu ameweka kitu. Kwa mfano kama hivi alivyogawa mikoa tofauti na sifa tofauti tofauti. Lakini Mbeya ni ina makanisa mengi. Alafu pia waimbaji wengi wanatoka Mbeya wa mziki wa Injili.
Okay,
Kwa upande mwingine tunamshukuru Mungu. Si Mungu alifikiria nini, aliona nini, lakini tunamshukuru Mungu. Siwezi nikaliongelea sana. Ukiangalia hata kuna misiba ya Kinyakyusa watu wanalia. Yaani ukiwa kwa mbali unaweza ukasikia kama ni wimbo, maana mtu anavolia na nini.
ndio.
Sasa yani kuna kitu ambacho kipo ndani yake, ingawa wengine wanasema ni nani ya South Africa, wa South Africa ndo zamani walitembea.
Kiko ndani yake. Ubarikiwe. Ni kweli. Ubarikiwe sana kijana wangu.
Mungu akubariki baba, nashukuru.
Mungu akujaze upendo, akupe nguvu sana.
Asante. Amina. Nashukuru sana mzee wangu.
Asante sana,
Amina. Mungu akubariki sana.
asante sana.
Bwana, asante ni KAmeka.
Amina.